Jitambulishe nani wajue yupo studio time hii.
Hapa studio kuna Esther Paul. Yeah.
Ongea kwa sauti Esther wakusikie.
Yes. Okay, upo hapa studio upo na Esther Pro. Oh, you can call me Esther.
Kutoka wapi?
Already from Ilala.
Chuo gani?
DSJ.
DSJ.
Yes.
Ai, wewe unasoma kuwa mwandishi wa habari.
Yeah. So mwandishi wa habari, mwandishi wa habari hasa. Yeah.
Haswa
Okay.
Yes.
usisahau.
Unapata habari deep deep.
Yeah.
Safi sana.
Kimataifa na nje zaidi.
Nyinyi tunawavishaga yale manini yale ma bulletproof tunawapiga Iraki kule.
Ah.
Yeah, kama hivyo sio mbaya. Yes.
Safi sana. Hapa.
Kwa majina naitwa Kate Maestro au Katende.
All right. And what is your reason to study at DSJ?
Kwa mimi napenda kuwa mwandishi wa habari mkubwa, na kitu kilichonifanya hadi kwenda kusomea uandishi wa habari, kuna watangazaji wamenivutia na mimi nikapenda sana.
Hemu wataje hapa tuwasikie hapa.
Wa kwanza TBY.
Walikuvutia. Oh my nigga, bless up man. Big up to you my G. Yaani usingemtaja mimi wa kwanza.
Leo tu.
Niambia producer huyu aende DSJ.
Hamna bwana.
All right. Wa pili.
Wa pili Maudi ya Kitenge.
Ah, nice one, nice one. Blessing man. Karibu sana kwenye ulimwengu.
Asante sana.
Hapo.
Bwana, mimi ni Zingo D Classic kutoka DSJ. Vipo vitu vingi ambavyo vimenivutia kuwa pale kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa professional journalist.
All right, all right. Oh yeah, man.
Yes, of course, kwa sababu ili uweze kuwafikia wale ambao ni idol wako kama wakina Maulidi Kitenge, wakina B Dozen.
We see that, we appreciate that.
Kwa hiyo lazima uwe DSJ ili uweze kufanikisha unachokihitaji.
Kufikia hizo madream. Nice one.
Yes, of course.
Okay. Tunachemba pia topic hapa ambayo nataka tu discuss CHEMBA. Kiwa nasema
Ni vitu gani vitatu ambavyo girlfriend wako au mwenza wako vinakuchukiza?
tuanzie hapo kwanza. Na boyfriend.
Yeah, I have.
Oh my God, darling.
Yeah.
Nice, nice.
Yeah, I have confidence, girl, confidence.
Yes. That is good.
Ni tabia zipi tatu zipendi
Oh.
Okay.
kutoka kwa yule jamaa?
Okay, tabia ambazo tatu ambazo sizipendi. Kwanza kuna tabia, yani kuna ile mtu ni tabia yake au kuna kile kitu anakifanya kwa bahati mbaya, unajua.
Ah, tabia ni tabia yake.
Ni tabia yake. Yaani ni katabia kake tu lakini sio
Unamwambia bado
Unatuambia
Nature.
anarudia.
tabia yake.
Okay.
nampenda lakini aka katabia kake vipo vitatu.
Okay, mfano nikisema tabia boy wangu that yani tabia kuchelewa kurudi usiku, akinicall simu kila siku arudi usiku saa 4. Uko wapi? Nipo barabarani. Kwa that is I dislike.
Hiyo ya kwanza ataacha hiyo.
Yeah,
Ya pili
Kuchelewa kurudi.
yeah, ya pili nisi ni hiyo tu I like, yes.
ni hiyo tu. Bro, acha kumcheleweshea mzigo mtoto wa watu.
Yes.
This is not fair.
Mweka roho juu.
Bro, tabia usioipenda kutoka kwa girlfriend wako tatu tu.
Tatu.
Yaani mi tabia nisiyopenda kutoka kwa girlfriend wangu, uongo.
Uongo. Akaambia
Mwongo eh?
It's big, yeah.
Ni kuniongopea.
kwani anakuwa muongo?
Na nyingine kuna ile tabia ya wanawake kuchuna. Anakuomba hela muda wote, yani umetoka kumtumia hela, yani bado
Anakuchuna. Sasa
Unakimbia
tena
yaani wewe umekuwa ni
majukumu, unasema unachunwa.
yani eti nikawale kake jamani.
kawaleti sasa. Hiyo ya pili, ya tatu au hamna?
Yani ya tatu ambao siipendi, yani kumuona amekasirika.
Oh, that's so sweet, bra. You inabidi tu umpe hela asikasirike.
Inabidi kwa hiyo nitoe, lakini naumiaga, mbona nimempa sasa hivi, lakini
Alafu tena sasa kaka pambana.
Hela hazitoshi.
ndio maana nasoma
Tafuta hela, niamini mimi.
Money is never enough.
kweli kabisa ndugu yangu.
Usipompa wewe tu
Kuna
Money is never
kuna
mwingine
enough.
marais sijui ma president unaweza wakampa.
si unajua sasa hivi si wanaume afu.
Of course. Hapo mzee.
Bwana, wivu wa kupitiliza.
Number 1.
Ana wivu sana, yani anafikia hatua ambayo hata ukimposti ukimwish mtu birthday anasema huyu nani huyu, imekuwaje unamposti
Ambia calm down. Huyo nani?
Atakuwa tu.
na nini alafu simjui. Kwa wivu, ana wivu sana.
Hiyo ya kwanza. Ya pili.
Mambo mengi.
Oh, of course, of course.
Yeah, ana mambo mengi maana nakwambia ni nenda kwenye party ya rafiki yangu fulani na nini issue kama hizo, yani ni mtu wa mambo mengi sana.
Niko hapa birthday sijui shoga yangu ana nini.
Kwa hiyo ni tabia ambazo zinaniboa.
Mimi hata mimi hizo siwezi kukubaliana
Yes, yes.
Ya tatu, maliza.
nazo.
Ya tatu ni gubu, yani muongeaji sana, yani unajua
Wewe unavumilia mengi.
yani
Wanaume tupewe tuzo.
Unavumilia mengi sana.
Jamani, kuna tabia, jamani, kuna tabia. Mimi ninavyojua kuna tabia na asili ya mtu. Unajua mtu akiwa na asili ya kitu fulani, I think huwezi kumbadilisha.
Yeah.
Lakini tabia siku zote inafanyaje, inabadilika. But ukiwa na asili yako, kama mfano let's say kama una asili ya jeuri, hiyo jeuri haiwezi kubadilika kamwe. Na kuna tabia unaweza kuwa na tabia fulani afu somebody akakubadilisha.
Ndio. Jeuri uko pale pale.
Tuje kwako kaka.
Yeah.
Wewe
Mimi sasa sipo kwenye mahusiano. Au nimesema za ex wangu.
Mbona leo uko kwenye mahusiano? Leo uko kwenye mahusiano.
Mudolewa leo mmeachana lini kaka?
What is happening?
Au tuseme ya ex wangu.
Mmeachana lini?
Ai kaka, ai kaka, ai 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 modo.
Mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Nishawahi kusema nipo kwenye mahusiano.
Modo.
Una wengi wewe.
What?
Oya, sasa ile show story tuipo sipo ile show. Huwa tunatunza kumbukumbu kaka. Ulituambia una mahusiano yako, unampenda sana wewe.
Lini?
Sasa hivi tena hauna mahusiano.
Eh, like
Amekutenda lini huyu dada?
Lini?
Amekutenda lini?
Swali mimi sipo kwenye sijawahi kusema nipo kwenye mahusiano.
umetendwa jana au juzi? Modo ni Jumatatu tu.
Okay, tuseme ngoja, subiri.
Tuseme ex wangu labda, ex wangu.
Tuseme ex wako haya. Ehe, mmeshaachana tunajua.
Kitu ambacho nilikuwa sipendi, competition, anapenda competition sana. Kwa mfano labda hujamtafuta naye hakutafuti. Au labda umeposti picha labda uko na msichana, atatafuta mvulana naye some boy zaidi yako, atapost.
Naye hapo.
Ukimuuliza kwa nini, mbona na wewe ulifanya?
Oh.
Bana.
Anakupa safi challenge.
Yeah, so competition ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi.
Hicho tu.
Na kingine wivu wa kupitiliza.
Kama bro.
Yeah, yani wivu, yani usifanye kitu tu.
Kingine.
Nadhani hivyo viwili mimi ndio vilikuwa vinaniboa sana.
Kingine.
Yeah.
Na wewe kwenye mahusiano yako kama unayo lakini.
Mimi sina mahusiano, it's clear, but nilokuwaga nayo.
Ehe, ya zamani. Yeah, that guy.
That guy. Mimi sipendi mtu okay, alikuwa na tabia ya ujuaji. Yaani yeye ni baba I know, yani I know everything.
Ujuaji mwingi.
So kwa sababu umeshanizidi umri, you think like mimi nina umri mdogo kwako, so you can like tell me everything how to do it. While at the other hand mimi niko sahihi, wewe uko sahihi. So hata ile fact ya kwamba mimi niko sahihi, yeye hayuko sahihi, hawezi kuchukua hiyo. Number one. Number two, wivu. I can't even spell it. Yaani ni ule wivu wa yaani kwanza mimi nilikuwa sina tabia, nimeanza kuwa na password baada ya kuachana naye. Nilikuwa sinaga passwords. Yaani ilikuwa ni mimi tu natural sinaga password. Kwa yani yeye atakaa asome hadi message za mimi na dada yangu tunachati nini?
Hivi unayo?
Mimi na my sister.